Pia maombi haya. Unafahamu unaumwa nini, lakini kuelekeze pale panapoumwa, weka mkono wako pale. Unajifahamu, unajisikiaje kabla ya maombi na baada ya maombi? Nitakuuliza, utakuwa na majibu, utakuwa na majibu ya kwamba umeendeleaje. Mungu akubariki. Twende tukaombe, twende tukaombe. Mchungaji, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu,
Baba mfalme wa majeshi, Yesu, Baba mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu Baba mfalme wa majeshi, tunalitumainia jina lako Bwana wa majeshi mwenye uweza,
Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba wa milele, katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya uponyaji katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo la Baba mfalme wa mbinguni, ponya moyoni, Baba mfalme wa maumivu ya kichwa kuachie kwa jina la Yesu.
Ninakemea pepo la magonjwa na maradhi katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninashusha moto, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Bwana
Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza, ninatangaza uzima, ninatangaza uzima katika jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Toka katika jina la pepo, toka katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, Baba mfalme wa mbinguni, Baba mtakatifu, pokea katika jina la Yesu,
Pepo, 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 pepo mwenye mateso, ugumba na utasa, achia sasa, achia, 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 moto, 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 kila maumivu yakateketea, moto, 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 kwa jina la Yesu uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina, achia pepo moto, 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 katika jina la Yesu, moto, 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 jina la Yesu Kristo, uzima
katika jina toka katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, Baba Baba Mtakatifu, tunatembea katika jina la Yesu, ninatesa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatesa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatesa kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba mwenye uwezo, tazama Baba mfalme wa majeshi, uwe naye Bwana Tazama Mungu wa Yakobo, Baba mfalme wa maajabu, Baba mtakatifu, tazama tunakemea katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Toka, toka, toka sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yetu sasa. Bwana wa uzima, katika jina la Yesu ninakemea kila vita, magonjwa, maradhi, mateso, maonevu, toka katika jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu. Oh, Yesu wa Nazareti, Bwana wa majeshi, Yesu wa Nazareti, Bwana wa mabwana, wewe ndiwe Mungu wa pekee, Baba mfalme wa majeshi mwenye uweza.
Kifua chako kikapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbingu na nchi, asante kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, Mungu wa kweli, Baba
Neema yako ingali bado ipo na inatenda kazi hata sasa. Mkono wako wa uponyaji upo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana, jioni leo umeponya, jioni leo umetenda muujiza katika jina la Yesu Kristo. Watu tuseme amen. Hebu kila mmoja anyoshe mikono yake miwili juu, anayejifahamu kwamba mimi nilikuwaje kabla ya kuombewa na sasa hivi ukoje. Anayeweza kushuhudia chochote, hebu aache mkono wake juu. Hebu iangalie mwili wako, mwili si wa kwako. Hebu ipime, hebu pima mwili wako, pima mwili wako pale palipokuwa panaumwa, sasa hivi pakoje? Pakoje? Nani anaweza akasema kitu? Hebu mpatieni maiki. Kama unaweza ukashuhudia chochote ambacho kimefanyika kwenye mwili wako wakati wa maombi, iseme mwenyewe. Mwili ni wa kwako, unajua ulikuwaje na sasa ulikuwaje.
Sasa hivi najisikia vizuri hapa.
Kwanza ulikuwa unaumwa nini?
Ilikuwa linanisumbua kichwa.
Kichwa. Hebu itingishe, tingisha namna hii, unasikia nini?
Kimeweza, nasikia saizi afadhali.
Afadhali au umepona?
Afadhali tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Afadhali na ulivyokuwa, eh? Basi Yesu amekuponya, mshukuru yeye.
Asante.
Nani mwingine anaweza kusema chochote? Hebu baba, najua mtu mzima hawezi kuwa na mbwembwe tu kama vijana. Unaweza ukaeleza kilicho cha kweli ambacho Yesu amekufanyia. Hebu waambie watu hao, ulikuwa unasumbuliwa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa kifua, Yaani kabla sijafika hapa nilikuwa nina mawili ya kuja au nisije, kifua kilikuwa kinanisumbua.
Ehe.
Lakini roho ikanipasa iniambie nenda kwenye mkutano.
Ehe.
Na nimefika mahali hapa nikiwa bado kifua kizito sana.
Sawa.
Lakini sasa baada ya kupata maombi, najisikia kwamba kama kulikuwa na kitu kinachomoka ndani ya kifua.
Ehe. Piga vigelegele kwa Yesu aliye hai. Kuna kitu kimechomoka katika kifua chake. Yesu amekichomoa. Ulikuwa na uzito, sasa uzito haupo tena. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwingine nani wa mama zangu hapa? Kama kuna mtu anaweza akasema neno, sema kile ambacho Mungu amekifanya. Maana aliyefanya sio mchungaji, aliyefanya ni Yesu. Unafahamu mwili wako ulivyo, ulikuwa unasumbuliwa na nini na sasa ukoje? Hebu waambie watu hawa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Roswita Silaji.
Sawa.
Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe.
Ehe.
Nimeenda hospitali karibuni ndani ya mara tatu.
Mara tatu.
Kwa ndani ya wiki hii.
Ehe.
Inatakiwa nikafanyiwa operesheni tena ya tatu.
Sawa.
Baada ya hapo, leo asubuhi inatakiwa niende tena Sono nikahakiki kweli uvimbe bado upo
Ehe. Ndio. Ukaenda kuhakiki kama ipo Ehe.
au umetoka, kwa sababu kuna dawa nilipewa nilikuwa natumia.
Sawa.
Nilitaka niende Sono, naona ghafla tu nikasema Sono nisiende, sijaenda, nikapitia hapa kwenye mkutano.
Ehe, imekuwaje? Sono haujaenda. Ehe. Kwenye mkutano. Ehe, mtu aambie.
Baada nilipotoka nyumbani kwenye kinenda kikawa pazito sana, lakini toka nimefika hapa kwa muda mchache najiona niko tofauti sana.
Sawa. Ndio. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Yesu yuko karibu sana kuliko Sono. Yesu yuko karibu sana kuliko hospitali. Yesu anaponya. Asante sana. Kama kuna mtu mwingine, dada anasema mi kesho nitashuhudia. Hebu kila moja nenda nyumbani, kesho muwahi tena kwenye mkutano, sawa? Kabla ya mkutano, hebu muje mkaniambie mmelalaje usiku. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bila shaka ni wenyeji Jose, mnaomba hao wote, naomba mfahamu majina yao. Baba, ninakushukuru wakati huu tunatawanyika sasa. Nenda na watu hawa manyumbani, neema yako ikawe nao katika jina la Yesu. Bwana mponyaji upo unatenda hata sasa. Watu hao waliposemezana nawe, Mungu umewasikia na kuwajibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Kesho karibuni kwenye mkutano. Bwana awabariki. Saa 9 kamili kabisa.